Jambo msikilizaji, na asante kwa kufuata makala yako ya kila siku Maoni Yako. Maoni Yako ni toleo la shirika la Benevolencija linalozungumzia uhusiano bora pamoja na utatuaji wa mizozo katika nchi za maziwa makuu, tukisema magharibi mwa nchi ya Rwanda, nchini Burundi na mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki hii tunazungumzia mada kuhusu uwezekano wa kuongezeka kwa makundi yenye kumiliki silaha kinyume cha sheria mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nini madhara ya kuwepo kwa idadi kubwa ya makundi hayo dhidi ya usalama na uhusiano bora kati ya makabila na mataifa mbalimbali?
Mpendwa msikilizaji, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imebaki eneo la mizozo na kutokuelewana katika jamii. Hali hii inasababisha kuongezeka kwa makundi za kijeshi inayokuwa na rangi za kikabila katika matarafa mbalimbali ya nchi ya DRC kwa upekee, pia katika nchi za maziwa makuu kwa jumla. Siku za hivi karibuni, habari nyingi zilizagaa kwenye mitandao za kijamii zenye kusema kuundwa na kuongezeka kwa makundi mengine ya kijeshi mashariki mwa DRC. Kwa mfano katika vijiji vya Kaholoholo, Marungu, Lubero na Masisi. Kujiunga kwa vijana kwenye vikundi hivyo kunaleta hofu kwa raia, na raia wamoja wanakuwa wakishota vidole viongozi wa jimbo la Kivu ya Kusini ambao wanakuwa wakiunga mkono vitendo hivyo, na raia hao wanakuwa wakisema ya kwamba waasi hao wataendelea kufanya matendo maovu kama wale waliowatangulia ambao wanakuwa wakipora vitu, kubaka na hata kuwaua raia wasio na hatia. Na inajulikana kwamba viongozi wa makundi haya mara kwa mara wanakuwa wakisema kwamba wanapigania usalama wa raia, lakini malengo yao ni tumbo zao wenyewe. Hali inaweza kuwa mbaya zaidi eneo la mashariki mwa DRC ikiwa vijana wanapewa rushwa na kutumikishwa na makundi haya.
Katika kipindi hiki tutazungumzia kwa undani madhara ya hali hii kwa vijana, usalama wa ndani, matembezi ya watu na uhusiano bora kikanda. Miaka zaidi imepita, mizozo nyingi imesababisha ubakaji wa kikatili kwa wanawake, mauaji kiolela na kusababisha kutokuwepo kwa uhusiano bora kati ya makabila. Waliojiita watetezi wa raia walionekana wakifanya vitendo vya ukatili hata ndani ya jamii zao, hali ambao ingepashwa leta mijadala kwa vijana ili kupinga mchakato huo unaongeza mafadhaiko ya raia. Kipindi hiki cha leo tutazungumzia kwa undani madhara ya kuwepo kwa makundi zaidi ya kijeshi dhidi ya uhusiano bora ya makabila mengi.
Wasikilizaji wetu, tunataka kufahamu nini inasukuma wakaaji wa eneo hilo kushika silaha na kwenda porini? Je, viongozi wa makundi hayo ya kijeshi wanatenda kazi hizo ajili ya raia? Je, hawafanyi hayo ajili ya kujitafuta wenyewe ama peke yao? Ni nini siasa au mbinu gani za nchi zinaweza kuwekwa ili kuwekwe mwisho kwa makundi ya kijeshi yenye kumiliki silaha kinyume ya sheria ya mashariki mwa DRC? Nani apewe jukumu la kumaliza kuwepo kwa makundi hayo ya kijeshi? Nani apewe jukumu la kumaliza kuwepo kwa makundi hayo ya kijeshi? Je, watu wote wanatakiwa kuungana mkono ili kupiganisha makundi haya na watu wanaokuwa nyuma yao? Nini madhara ya kiusalama na kijamii toka kwa makundi hayo mashariki mwa DRC na hata pia kikanda? Wanani watakaowajibika kisheria baada ya vitendo vibaya vya makundi haya ya kijeshi kufanyika? Maswali ni mengi ili kujaribu kutoa majibu kwa kuwepo kwa makundi ya kijeshi katika kanda la maziwa makuu. Tunakuwa na waalikwa wetu Bwana Juvenal Twaibu, mkaaji wa Uvira pia analiste. Tunakuwa pia naye katibu wa shirika la raia Force Vive katika sektere ya Tanganyika wilayani Fizi, Bwana Gilbert Nsenga Shabani Bichwake. Tunakuwa naye Joseph Siriwayo, kiongozi makamu wa Barza Intercommunautaire jimboni Kivu ya Kaskazini. Tunakuwa pia vilevile naye mwanabunge wa jimbo la Kivu ya Kaskazini Prese Kiangi ambaye anahusika pia na mambo ya usalama kunako bunge la jimbo la Kivu ya Kaskazini. Vilevile mtasikiliza sauti ya kiongozi mmoja wa kundi moja la vijana Pagisenyi nchini Rwanda.
Msikilizaji, unaweza kuchangia katika kipindi hiki ukituma SMS kwenye namba 09 75 48 42 42. Unaweza pia kuchangia kupitia ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilen Kavira toka mjini Goma na mimi Colette Salima kutoka mjini Bukavu tunakuletea kipindi hiki kama kawaida.
Kama vile unavyojua vilevile kama na sisi, vikundi vyenye silaha vinaibuka kila wakati katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, vilevile katika jimbo la Kivu ya Kusini, hali ambayo bila shaka inaacha hatari kwa usalama na kukaa pamoja kwa amani katika jamii na makabila tofauti. Tuanze kipindi hiki tukimkaribisha kwanza Bwana Juvenal Twaibu. Unakuwa mchambuzi ama analisti na unafata habari ya vikundi vyenye silaha mashariki mwa DRC. Vikundi vingi vyenye kumiliki silaha kinyume na sheria vinatangaza kwamba vinarudi msituni na wengine kutangaza uumbaji wao. Bwana Juvenal, kipi kinachowapelekea kuchukua silaha na kwenda porini?
Hali hiyo inatokana na tabaka tatu. Ya kwanza ni hiyo processus walisema ya kudemobilize watu tangu zamani, mekufuatilia programu ya kuwasindikiza wao walitaka kurudia kijamii, kurudia kwa majamaa zao na community zao, haikuwa natekelezwa vizuri. Hiyo ni moja. Wale walienda kwa kijeshi wakajikuta kama hawana function, hawana post, wakarudia tena kunjia ya kufata kushikilia silaha gisi walikuwa zamani, wakiiba, wakupora, wakugandamiza watu, kukongoa vichakula katika migini wanadhibiti. Na ya mwisho ni ubovu wa serikali, inapaswa kuimpose sheria na amani fasi na kaa. Sisi tuko hapa tunagandamizwa na kabila X, Y. Sasa tutetee kabila yetu mwenye udongo wetu wasituvamie. Na hiyo ni message kubwa sana inatuma wabiana wanakuwa mobilize kwa gisi waingie kwa majeshi. Idéologique pour défendre communauté yabo njo en tout cas kiini na njo inatuma sana inawaincite wa vijana mingi waende. Zamani hakulikuwa makazi. Sikreriwe peko najua kilikuwa fa zamani CDC Kiringi, ex Agrico. Me viwanda vile vyote kwa leo hakuna kazi. Wa vijana wanakuwa na zurura. Lakini akapata mabunduki hii ukazibia bisi huko na yako 10,000 anaenda mbio kutafuta kupata haraka.
Bwana Juvenal Twaibu, unafikiria kwamba vile vikundi vyenye kumiliki silaha ambavyo vinakuwa vikileta vurugu katika maeneo hayo vinakuwa ni vya jamii fulani hili wala lingine, ama kunakuwa na vingine ambavyo ni vya kutoka katika nchi jirani?
Kikawaida na ya msingi sana kuna kwa vikundi vya majamii, les groupes armés ici des communautés. Bana baita ba pro fulani pro fulani. Sasa kuma nchi ya Grand Lac kisi tunajua kuna kwa mizozo, kuna kwa wale wanaita waasi walikimbia katika nchi yetu. Wale wa groupe armé étranger walikuta mizozano iko huku, wanafanya ile maalliance contre nature, bana bénéficier na hospitalité yao, banakaa nao. Huyu anafanya idéologie na ule mwingine adui kupitia ma conflit diplomatiquement parlant entre les états groupe ya nini ya Grand Lac.
Na viongozi wa ile vikundi, Bwana Juvenal, wanasema ya kwamba wanakuwa wanatetea maslahi ya jamii zao. Je, ni ukweli ndio wanakuwa wanaitetea ama wanakuwa na ingine faida ambao wanakuwa wanaitetea katika hali hiyo ya kuunda vikundi vya wenye kumiliki silaha?
Niliwahi kusema na tulipublish document moja zamani hapa mu 2019 kwa avril kama idéologie et fondement ya groupe armé, ndio ilikuwa ile publication yetu ile. Inasema kama mwanzo discours ilikuwa ni tutetee maslahi ya communauté zetu, lakini au fur et à mesure wale wanaendelea mbele, idéologie inabadilika. Ile idéologie kwa mwanzo na ndio idéologie ya kumobiliser babiana. Na ukishaenda kule ndani unaangalia kinaga ubaga, sio tena maslahi wanatekeleza. Kiongozi anakuwa anasema ni dimension politique, ni négocier na leta banipatie na mi poste pouvoir, niko general banipatie na mi poste ya general. Anakuwa anaangalia ma ambition politicienne pale pa kuangalia tena ma ambition communautaire nyali alikuwa anasema tangu zamani kutetea maslahi ya communauté hapo.
Sasa inaeleweka je wakati huu vikundi kuendelea kuzuka tena, ijapokuwa kunakuwa jeshi la taifa ambalo linaendelea kupigana, MONUSCO ambayo inajitahidi, mashirika za kiraia, unaona inaeleweka je tena kusema zizuke wakati hiyo nguvu yote inafanyika?
Jitihada mingi zimefanyika sana. MONUSCO yuko hapa miaka 21 zaidi, lakini tunashangaa mbele ya MONUSCO kulikuwa groupe armé ine tu. Kwanza ni maatante MLC, RCD, MLCKL do na gouvernement na ba maima ya entité. Lakini kuleo hivi tuko tunaongea we leo tarehe 3 kuko groupe 113 tangu Ituri mpaka Tanganyika. Ndio maana nilikwambia kama ambition politique ni dimension ya kwanza. Ya pili, manufaa ya ndani ya kikundi inatuma wanagabulika, wanapoiba, wanaponyang'anya, wanapowaambia kama mjipinge kule tunawako batumia mafranka hivi na hivi, wala leader politique wanawaambia vile, wakiona kama hawagawanyane vizuri, ule anasikia mbaya, mimi na mimi ni create yangu kikundi nisikilike. Kunégocier na groupe armé, ça ne se fait pas fasi nyingine, haiwezekani. Mais huku kwetu gouvernement ananégocier na rebelle
Kwa upande wako, hali hii inaweza ikagusa kwenye ushirikiano kati ya wakaaji ambao wanakuwa wakiishi katika maeneo hayo ambapo kunaripotiwa kuwepo kwa vikundi vyenye kumiliki silaha?
sana sana, hata kama tunasema kama kimbele hakuna mizozo kati ya makominote, lakini hiyo hiyo maideologie ya mwanzo kwa kisi kuginza batu baikele mjini baikele magroupe armé njo ina diviser ma communauté vile na vile. Donc le message véhiculé kwa ba communauté Mu madiscours ene kule kumilima kuko hakuna matelefone, kuko ma Motorola ambako banatiaka ma muziki, banatia telefone pale hivi, ili muziki inaenda fasi zote, ni ma message moi divisionniste tena ene. C'est ça qui amène aussi la population. Habana kazi, habajui kitu, banakufa kwa bure, wa innocent, wanaingia kule magumu ya kusema kama tugawanyike. Zamani ilikuwa bigazuka, wanakimbia ngamu fulani, wote wanaenda pamoja. Lakini kuleo kila community wanakimbia ngamu mwenye groupe armé yake. Tunaona kama deja kuweko kwa hiyo magroupe armé inatuma kama community inagawanyika tena zaidi.
Ahofia kwamba hali hii inaweza ikazusha tena kunyanyasika na vilevile kutokuheshimika kwa haki za binadamu, ubakaji na mengine katika jamii.
Hiyo ni zaidi sana. Mwezi tu wa 12 ukafanya statistique ya vitendo vya uvunjaji na ukiukaji wa haki ya binadamu vinafanyika na wale vitendo wanashikilia silaha, ni hatari sana. Wanawake wanabakwa ajabu, kuuawa, hii kupora mali, kulunguza migini, destruction des biens, watu wanauawa kiolela. Okay, zidi tunaendelea kuendelea katika hii hali, uvunjaji wa haki ya binadamu unapanda zaidi. Kama crime international ziko nafanyika, surtout crime contre l'humanité na crime de guerre ni za ajabu sana. Watu wanaenda kwa mashamba wanapikwa masasi. Le déplacement forcé à population, c'est aussi une grave violation des droits de l'homme.
Wakati huo huo, katibu wa shirika la raia Force Vive katika sekta ya Tanganyika wilayani Fizi, Bwana Gilbert Msenga Shabani Bichwake anasema kuwa wanamemba wa vikundi vyenye silaha wako tofauti na wanadamu, sababu wao wanatenda vitendo vya ukiukaji wa haki za binadamu. Aliongeza kusema pia kwamba mazungumzo ni ya lazima ikiwa kweli watu wanatamani kupata suluhisho kwa jambo hilo. Anaalika serikali za nchi za maziwa makuu, kwa upekee serikali ya Kongo ya Kidemokrasia, kuchukua swali hii kwa uzito na kuwaadhibu wahusika ili kutumainia siku moja kuishi kwa amani.
Kwa leo vijana wengi wamesoma na kazi ni ndogo, na makundi hayo yanatoa rushwa ili kuajiri vijana. Kuna wale ambao wanapana ng'ombe, wengine wanapewa dhahabu na wengine wanapewa maneno fulani fulani ambayo yanaweza kuwatongoza ili waingie kwenye vikundi hivi. Na maana tatizo ni umaskini.
Makundi hayo yakiwa mengi, je, sababu zao za kuendelea kubaki misituni kushikilia silaha zinalingana?
Malengo ni tofauti, kwa sababu kuna wale ambao wako msituni kwa ajili ya kukinga ng'ombe za wazazi wao, na kuna wale ambao wanasema wako kule kwa ajili ya kupigania udongo basi, na kuna wengine wako porini kwa ajili ya kupora watu mali zao. Kwa hiyo malengo ni tofauti. Sehemu ambapo silaha inatembea bila mpango, lazima hao watu wawepo. Kuna watu ambao wako msituni tu kwa ajili ya kupora watu pesa, kwa ajili ya kupora vitu vingine tofauti, na hawana malengo fulani fulani. Na kuna yale makundi ambayo yanajidai kuwa na malengo, wanafanya malengo yao yote inaendana na jinsi kundi wamejipanga, lakini makundi hayo yapo.
Kuna matokeo gani mnayoyaona kutokana na wingi huo wa makundi yanayomiliki silaha eneo lenu?
Bwana mtangazaji, nikwambie tu vitendo vya ubakaji vinaripotiwa hapa na pale. Mauaji ya raia inakuwa ni mingi sana. Unakuta maiti fulani zimeokotwa fasi fulani, oh, kijiji fulani kimeunguzwa, na hivyo vyote ni vitendo ambavyo vinatokea kwetu sisi wananchi ambao labda hatuna lile wala hili katika jambo hilo la makundi ya silaha, lakini matokeo yote mabaya yanakuja kwetu, na ile ni kitu ambacho inashangaza na inatuma watu wengi wanatoka katika eneo hizi ambazo kunakuwa vikundi vya masilaha, wanaenda Matanzania, wengine wanaenda katika tarafa nyingine ambazo wanaweza kupata amani kufatana na hali hiyo ya unyanyasaji ambao unaripotiwa kila wakati.
Mpendwa msikilizaji, acha tujielekeze sasa jimboni Kivu ya Kaskazini ambako vikundi vipya vya waasi vimetangazwa na habari hizi tayari zimejaa kwenye mtandao ya kijamii. Jimbo la Kivu ya Kaskazini, wakaji wanaishi wakiwa na hofu ndani ya tumbo zao kutokana na kuwepo kwa vikundi vyenye silaha katika maeneo fulani fulani kama vile Paruchuru, Pamasisi, Beni na fursa ni kwako Bwana Joseph Siriwayo, kiongozi makamu wa Barza Intercommunautaire jimboni Kivu ya Kaskazini, kutoa wito kwa wanachama wa vikundi vyenye silaha na kuweka chini silaha zao na kuondoka msituni. Kulingana na yeye, wanachama hao wa makundi zinazomiliki silaha wanaweza kurizika bila kuzuru wengine.
Awa jamaa wenye wanamiliki silaha illégalement, ça il faut le dire comme ça. Analyse ku niveau ya baraza ya makabila zote za Nord Kivu tumeenda ona na ni bongo, bako na shaba ingine kupata franga nyepe jo wameviole jo wamekidnape, ndiyo sababu me kusema wanafanya sababu wanachunga makabila zao bongo. Muda ya kuzungumza magrupu za arme imeisha, warudi kwa manyumba za kwao na wapewe kazi. Wazee wote wa makomunote tumezungumza nao, hakuna communauté yenye imetuma wa vijana waende porini. Hata tunajiuliza kubaraza, mnatucheka silaha wapi? Depuis 2012 mpaka 2013 imesumbua province ya Nord Kivu. Alors lorsque mubaraza tunasikia vile inatafuta tena anza vita mwai inji, hatutakubali. Tunajua ulifanyaka cahier de charge na gouvernement congolais. La République haikufanyaka cahier de charge na M23 peke yake mwai inji. Wao shauri ni hii ya kuwapa vile ni Wakongo na wanajiita ni Wakongomani, wakuje ndani ya inchi, tuna créer ma entreprise fasi kwenye wanazitumika, hapana kusema nakuya na silaha. Nous ne sommes plus wakati wa marebelio, watafuta jenga inchi yetu.
Ile kusema wanaweza lamuka mara ingine ni jua kukukwa respect ya cahier de charge ama kuko ingine agenda derrière ile décision.
Tuliona vile Republique ilifanya makoro nao, mais tunajua kwamba makoro haziwezi kuwa exécuté à 100%. Wakubali ya kwamba hiyo muda imepita, on a plus de la guerre, iko bako ngenda brandire tu ile kusema no, écoutez, accord haiko exécuté vile tulizungumza na gouvernement. Tunasema ça c'est trompé de cible. Ni watoto wa Kongo, tumesema vita imeisha ndani ya Kongo, wakuje. Tunajiuliza sisi kama wazazi, kwa nini watoto wetu wanapenda kuingia mpori na silaha? Sijui kama ni kuwatukana, lakini wazi inafaa niwaambie ukweli. Hii ni ujinga peke yake. Jeunesse maisha yao haiko mpori, maisha ya wa jeune iko kufikiria namna créer kakazi. Ba vijana wengine mbona balibakia habakwenda mpori, walikufa na njaa. Sisi tunawaza ile kuona fikiria kwenda mpori ni ujinga peke yake, na wawache sababu kule wanasema nini, tunakosa kazi. Ça n'est pas parce que una kazi ndio utakamata silaha contre la République. Sema tout simplement haujui créer entrepreneuriat, baelewe maana yake. L'État haiwezi kuwa capable ya kuengager tout le monde. C'est ndio entrepreneuriat ile. Et c'est ça même qui a fait développer hizi ma États-Unis. Mupori hamuna maisha. Hata baone mwenye ameenda kule amefaidika, ile ni civisme. Alienda iba. Ça n'est pas comme ça qu'on s'enrichit. On s'enrichit parce que ulifanya kazi. Bakuje. Hapa tuko na kitu nitakamo DDRC. Nikakuleta wale wa vijana wote wenye kwa mpori. Mpori hamuna maisha. Mu maisha wa vijana wetu, muko watoto yangu, ukatafutaka kukimbilia uwine, kukimbilia upate. Kila kitu kina muda yake. Munapenda mujenge déjà matériaux durable, muko na maage ya ma 20, haiwezi wezekana. Ça n'a pas de sens. La patience njo la vertu. Subiri muda. Wakubwa wa inji, l'idéal est que watu wapate makazi. Ba vijana ba Nord Kivu na ba Est kwa ujumla, mukuwe patient. Le problème iko ku niveau gani? Kukatala pia kazi wa jeune, il n'y a jamais eu un sot métier. Le gouvernement tunailomba la création de vrais des emplois.
Kwa upande wake mwanabunge wa jimbo la Kivu Kaskazini Bwana Prince Kihangi, mchaguliwa wa Walikale, pia kiongozi wa kamati ya usalama kunako bunge la jimbo, alisema kuwa hali ya usalama inabaki kuwa ya wasiwasi katika majimbo ya Kivu ya Kaskazini na Kusini na vilevile katika jimbo la Manyema. Kwake hali hiyo bado haijapata suluhisho kwa sababu kati ya wale wanaopeleleza vikundi hivyo kuna viongozi wa moja wa roho mbaya ambao watu huzani kwamba ni wao ndio watakapopana suluhisho kwa shida hiyo, na kualika watu kuamini rais wa nchi ambaye ameahidi kulifanya swali hili kuwa priorite yake.
Unajua, ni kwa kweli kumekuwa miradi fulani fulani nyingi hasa ambazo zimeonekana kutafuta namna gani kumalizisha hivyo vikundi ambavyo vinamiliki silaha kinyume ya sheria ndani ya jimbo yetu ya Kivu ya Kaskazini na hata katika Kivu ya Kusini na Maniema. Na imeonekana kama mambo hiyo tangu watu wameanza haikupata suluhisho, na hata kama tumekuwa na Umoja wa Mataifa hapa, yani MONUSCO, mambo haiendeki vizuri hadi leo. Vikundi vinakuwa vingi na vinaendelea kusumbua wakaaji. Na wakati tunafanya utafiti kuhusu jambo ile, tumeendelea kutambua kama Kuna watu wa moja wa moja ambao tulikuwa tukifikiri kama ni wao wanaweza kusaidia kupata suluhisho, ni wao wamehusika na hiyo mambo. Wanatolewa pesa kusema watusaidie kumalizisha vikundi hivyo, lakini hawamalizishi sababu wamejua kama ni kazi na ni sherti kazi yao idumu isiishe. Kuna wakuu viongozi wa moja wa moja katika majeshi wamependa mara na mara kuleta habari ya hiyo vikundi kusema tumeandaa tena vita na hao watu, imetuomba tupate pesa kiwango fulani, imetuomba tupate masasi, imetuomba tupate bunduki, na wamepata hivyo vifaa, na vile vifaa wameendelea kuviujisha kwa hao watu. Imeonekana kama wamoja wametumikisha madini, yani minere, wakipokea minere na wakipana labda bunduki, labda masasi. Bado sijaona operation ambazo zimefaulu kuhusu hivyo vikundi ambavyo vinashika silaha. Rais ameita vikundi vyote, muje murudi nyumbani, na wengi wao wamesema sisi ni tayari. Pahali tufuatilie hiyo mpango, tutakuta kama wengine wanasema hapana, tutachukua silaha, tutaenda tutawapiga, lakini mahali mnaenda wapiga mnakuta raia. Na umesikia kama katika jimbo watu wamekuwa katika ukimbizi, kukimbia vita ya majeshi na hivyo vikundi ambavyo vinashika silaha, na hata mwezi tapita, miezi mbili, miezi tatu, hakuna tukio yoyote ambayo tumepata. Na ule ambaye anapoteza yoyote ni Kongo. Ni sisi tunapoteza vijana wetu ambao wanakuwa katika majeshi na vijana wetu ambao wanakuwa katika vikundi ambavyo vinashika silaha, vile vile na wamama na watoto wanafariki kupitia hiyo mapambano. Lakini basi kama tungali nakuwa na uwezo wa kuleta kimya bila kumwanga damu, na waza ni jambo kubwa ambalo tungeweza kufuatilia.
Raia ambao wanakuwa wamesumbuliwa na shida hizo za vikundi vinavyomiliki silaha ndani ya eneo hii wanaweza kutarajia nini kutoka kwa viongozi?
Ni kutoa kwanza pole kwa raia, maana raia wetu wanasumbuka tangu siku nyingi. Ni huzuni sana, na ni kuendelea kutoa pole kwa raia, lakini kuendelea kuwatia tu vile vile matumaini. Sawa ginzi rais amesema kama anachukua huo mpango ataufuatilia sana, tumutege macho na tumusaidie, na tukiwa na matumaini kama inawezekana. Ile sisi ambayo sisi tunaweza tunaifanya, na kwa mwisho tunaomba Mungu atusaidie, atupatie kimya, maana salama na amani ya kweli inatoka ni kwa Mungu.
Tujielekeze sasa nchini Rwanda ambayo pia tetemeka wakati wote ukosefu wa usalama unakuwa ukionekana mashariki mwa DRC, hasa wakati vikundi vya silaha kutoka Rwanda vinaripotiwa kwenye ardhi ya Kongo na kusababisha usalama mdogo. Hali hiyo inapelekea wakaaji wengi wa Rwanda kuishi pia katika wasiwasi. Na tunakuwa naye mtaalamu wa maswali ya vijana toka nchini Rwanda, anazungumza namna ifuatavyo.
Tunajua kama insécurité ikikuwa Mkongo inaaffecte na Mrwanda. Même chose na Mrwanda, mkikuwa insécurité ni kusema na Mkongo namo inaaffecte. C'est pourquoi kungambo ya kusema kama wanaweza tupatia amani pale Mkongo, na sie vile vile nani Mrwanda tutasikia bien. Na tukikosa amani huku Mrwanda vile vile na Mrwanda na Mkongo nao mtakosa amani. C'est pourquoi kama wanaweza kutusaidia kumaliza ile vita yenye kule mkando kando ya mungini kule ma village, inaweza kusaidia wakaaji kupata namna ya maisha, na wachuruzi vile watafurahi puisque utavoyager, unajua utafika bien, utauza na chakula kwa vitu yako, unarudia tena unafika bien, ile inapatia courage pande zote mbili, kusema Kongo na Rwanda bakitusaidia sie wakaaji, vraiment itakuwa ni furaha kwetu. Kule mama sisi sie vraiment kuko watu wenye hawaende tena kule juu ya ile ma insécurité. Sécurité si njo kusema unakutana na wabandi wajambazi munjia, watabanyang'anya vitu wanabaua, njo hali yenye nakuwaka kule.
Na kwa kumaliza, turudi kwake Gilbert Msenga. Nakumbusha kwamba ni katibu wa shirika la raia Pafizi, ili atueleze ikiwa mikutano za amani ama reunion de paix zinaweza kwa kweli kuwa suluhisho kwa shida hiyo.
Nafikiri kuwa kuikaa pamoja na kuongea ni jambo la busara, lakini vikao vimefanywa vingi na suluhu za kudumu hazionekani. Ni lazima sasa serikali ijiulize, wakati vikao vinafanyika, ni wanani wanakuwa vyanzo sasa ya kuvuruga zile solution ambazo zimechukuliwa kwenye vikao, kwa sababu hilo lisilofanyika, basi vikao vitaendelea na hakutakuwa na suluhisho lolote.
Unatoa wito gani kwa upande mmoja au mwingine kwa kumaliza vitendo hivyo vya uhalifu vinavyoendeshwa na makundi hayo yanayomiliki silaha?
Cha msingi hapa ni kuheshimiana na kila mtu kutenda kazi yake, kwa sababu kila mtu alikuwa na nafasi yake na anajua mimi nilikuwa nakaa hapa na huyu alikuwa nakaa pale, lakini ni lazima kuangalia nani alianza vurugu na aache vurugu, kwa sababu mambo ya kuuana, ya kuchukua silaha, matokeo yako ni kuumizana na watu kukimbia. Kwa hiyo watu wote wangekaa pamoja, wazungumuze, waangalie namna gani wanaweza kupata solution, na government nayo pia isimamie jambo hilo kwa makini, na yule ambaye atakuwa mchokozi achukuliwe hatua kali ambazo zitafanya amani iwe ya kudumu.
Wazo moja pia kutoka kwake Juvenal Twaibu ambaye nakumbusha ni mtafiti: kuendelea na mazungumzo, kutumika kazi na bidii, hata na kuepuka ujeuri.
Serikali ya Bwana Tshisekedi isimame gisi inaendelea kujisimama, tuone kama itafanya jitihada gani kwa gisi miradi, viwanda, kazi ziboreshwe na wale wa vijana wote watarudia katika kazi. Kuna kwa hiyo wanaita programme DDR ya MONUSCO na maprojet wanaita maprojet sévère. Vikwe wa kuwavutia wale wengine wanakaa porini warudi. Raia inapaswa kuwa na diskuri ya kuambia watoto mzozo wa bunduki kwa kutatua shida sio maslahi ya kimungu na ya kikawaida katika jamii. Donc le recours à la violence, ce n'est pas une solution pour résoudre les conflits. Inafaa kutafuta namna ku dialogue. La diversification des choix des acteurs de paix ni ya lazima sana mu résolution des conflits.
Msikilizaji mpendwa, huu ndio mwisho wa makala hii. Tulizungumzia leo kuhusu hatari za uwingi wa vikundi vyenye kumiliki silaha ambao vinapelekea kuwepo kwa usalama mdogo na kuhatarisha kuishi kwa amani katika jamii na mataifa tofauti. Na kukumbusha kuwa unaweza pia kufuata makala hii kupitia mtandao wetu wa Facebook MaoniYako. Asante na tuonane